Wokovu ulikuja ili kutubadilishia hali ya maisha. Wokovu uliletwa ili kutuinua kimaisha na sio kutudidimiza kimaisha. Hizo ni kweli chache kuhusu wokovu. Wokovu uliletwa kutubadilishia nafasi kutoka mkia kuwa kichwa. Kila aliyepokea wokovu alipokea maisha ya juu. Wokovu sio mnyonge, ila mafundisho ndiyo yamekuwa manyonge. Wokovu sio mdhaifu, mafundisho ndiyo yamefanywa madhaifu. Wokovu sio hasara, ila mafundisho ndiyo hasara. Wokovu ni heshima, sio aibu, ila mafundisho ndiyo aibu. Wokovu unavutia, ila baadhi ya mafundisho hayavutii. Kwa hiyo tatizo sio wokovu, tatizo ni mafundisho manyonge na ya.